Mapungufu sana wa madawati katika shule hii. Wanafunzi wengi huacha shule kwa sababu ya madawati, wengine hupata homa za mara kwa mara, huumwa kifua kwa kushtukiza pasipo kujua.
Serikali naiomba iongeze madawati. Wanafunzi wanasababishwa kuwa watoro na kuacha shule kwa sababu ya madawati katika shule yetu.
Shule hii ina wanafunzi 452 darasa la kwanza mpaka darasa la sita, lakini madawati ambayo tunayo ni madawati 26 tu, kwa maana kwamba wanafunzi zaidi ya 377 wanakaa chini. Kwa vile hakuna madawati, ujifunzaji upande wa kuandika mwandiko mzuri inakuwa ni changamoto.
Mwezi Novemba niliona taarifa hii kwenye mitandao, watoto wakiwa wamekaa chini. Baada ya kuiona, niliwaagiza katibu mkuu kuwasiliana na mwenzetu wa mkoa kwamba ninatoa wiki 2 kuhakikisha shule hii watoto wamekaa juu ya madawati. Na nimpongeze mkuu wa mkoa, wametekeleza agizo hili. Maelekezo yangu kwa watendaji wote wa serikali, hasa wakurugenzi kwenye halmashauri, kwanza ni kutambua kero za wananchi katika maeneo yao. Ni vyema kila mmoja akatambua katika eneo lake kuna uhitaji wa nini, na vipaumbele vyote katika mipango ya maendeleo, miradi ya maendeleo iwe ni kwanza ni wananchi. Na hili inawezekana. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu niliahidi ndani ya wiki 2 nitakuja. Na leo nimekuja ndani ya wiki 2 nimekuja kujionea. Niliagiza nahitaji nikute madawati 100. Na nimekuja hapa nimekuta madawati 100. Kwa hiyo nimekuja hapa nampongeza mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo amelisimamia jambo hili na kuiondoa aibu ambayo serikali tulikuwa tumepata kwa sababu tu ya watoto kukaa chini. Rais ameleta fedha, amejenga madarasa mazuri, watoto wanakaa chini. Kwa hiyo ninaamini kila mmoja wetu akifanya wajibu wake inawezekana. Na tumeamini kwa hili kwa sababu tumetoa wiki 2, madawati yamepatikana. Makusanyo wanayofanya halmashauri hii ni bilioni 2 na zaidi, karibu bilioni 3. Madawati haya yalitakiwa milioni 8 tu. Unaweza mkaona wale watendaji waliopita namna ambavyo uzembe waliokuwa wakiufanya. Na kwa kuwa mkurugenzi huyu ni mpya na mkuu wa wilaya ni mpya, nimewahurumia. Lakini kwa kweli nisingekubali. Kama wangekuwa ni wa zamani na hawaoni kero za wananchi, nisingekubali hata kidogo. Kwa hiyo inawezekana. Kila mmoja wetu akifanya wajibu wake inawezekana. Kama hapa wiki 2 tumetoa, madawati yamepatikana, ina maana kwamba nchi nzima inawezekana. Kila mkurugenzi akitoka ofisini na kwenda kufanya wajibu wake, kukagua shida, kujipanga, kujiongeza, kuwa wabunifu, kutafuta fedha kwa njia yoyote, inawezekana tukatatua kero hizi. Na kwa bahati nzuri maeneo yetu haya zipo halmashauri ambazo zinamiliki misitu ya halmashauri, lakini na kwenyewe utakuta kilio hawana madawati. Unajiuliza huyu mtu kapewa nafasi hii anashindwa kujiongeza kuwasaidia Watanzania. Uongozi ni ubunifu, na ndio tulivyofundishwa. Hata baba wa taifa ndivyo alichotuambia, rais wetu wa awamu ya sita ndivyo alivyotuambia, uongozi ni ubunifu. Kuongoza ni kuongoza njia. Ukiwa kiongozi lazima ufanye matendo ambayo wengine hawawezi kuyafanya, ndio utaratibu. Matendo ambayo yanaweza kuikwamua jamii katika kukwama na kuikwamua kwenda kusonga mbele. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu, kila mmoja wetu kujiongeza, kuwa wabunifu. Pale ambapo kuna changamoto kujiongeza. Tunao wadau wa maendeleo, tuwashirikishe katika mipango ya maendeleo kwenye maeneo yetu, kama ni kwenye vijiji, kama kwenye kata, kwenye halmashauri, kwenye wilaya, kwenye mikoa. Wadau wa maendeleo wanaweza kutusaidia kutatua changamoto tulizonazo kama taifa.
Nikushukuru Mheshimiwa Waziri, baada ya kutokea hili ulinipigia simu mwenyewe na ulinipa wiki 2 nihakikishe hawa wanafunzi wanapata madawati. Wewe ulitoa wiki 2, mimi mkurugenzi na mkuu wa wilaya niliwapa wiki 1. Na nikuhakikishia haya madawati yalikuwepo baada tu ya kutoa agizo siku 7 madawati yalipatikana. Kwa hiyo kumbe tukiamua tunaweza kufanikisha. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutatua zile kero mbalimbali za wananchi, lakini waagize tu waheshimiwa wakuu wa wilaya wengine basi kuhakikisha kama kuna maeneo mengine ambayo tunatakiwa tuongeze madawati kutokana na idadi kubwa ya watoto tunaotaka kupokea mwakani, tuweze kujiandaa mapema ili mwakani basi tusipate tena aibu hii. Baada ya kusema hayo, tunakushukuru kabisa na kutembelea maeneo yako na kuja kujionea.
Asante.